Unaweza feel. Hmm? Unaweza ifeel. Kitu si yako, unaweza ifeel. We uketi tu chini na ujiulize kwa nini Frank amekatalia watoto. Mi niende nichukue watoto niwatembeze sijui mambo na DNA. Sitafanya DNA. Kitu ya kwanza Frank amekataa na mi pia nimekataa. Mambo na DNA sitafanya. Niko tu na hiyo msimamo na sitabadilisha. Hata yeye amekatalia DNA. Inamaanisha watoto ni wake. Umejua damu yako una feel, hii ni damu yangu. Na kama si yako huwezi feel. Hmm? Hata kidonda, mwenye kidonda ndiye anasikia uchungu. Na kama si yako, hiyo pain ni kama tu inapita.
Stano.
What's up, what's up, what's up? It's like this time round nimeamua Stano nacheza tu na lady owned. Gari iko low mileage 140 kilometers. Ndio hii hapa hivi. Mazda Premacy 7 seater 2010 model. Ni gari safi tu, ni gari pre-owned, gari ya kutoka Ngong Road kuingia Karen. Ngong Road kuingia Karen. Kujia hii gari bei iko chini kabisa. Unakuja tu, unaenda unaona gari, you just book with me. Namba ndio hii hapa hivi chini. Una book, unakuja unaona, unacheza kiwewe, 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 una home na logbook. Watu wanasema Stano sitaki gari ya loan, ndio hii hapa hivi. Hapa hivi sasa unacheza tu kiwewe, you pay, nikiwa hapo hivyo, you pay the owner, ni hivyo, una home na nini? Logbook yako watu wangu. Bei ni chini. Nimemwambia this time round nitakuletea zile bei ambazo hujaisikia pahali popote. Ni sawa sawa. Cheza kiwewe, harakisha, nipigie hii namba, tunaongea na wewe direct, alright? Mambo inakuwa ni nini? Mambo ni safi. Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Wow, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is PASTA SHOW, of course, the most beautiful channel. And of course, tuko hapa hivi because of 1, 2, 3 things. Eh? Na tuko hapa hivi kusolve makesi. Irene is finally here and we need to understand how is everything, all right? Tuanze huko kwako. Introduction haraka haraka, tuendelee.
Okay, call me Irene.
Naitwa Gertrude.
Joel Baba Gertrude.
Mimi ni Frank.
Tolos.
Irene, there are some issues that zinaendelea hapa hivi na you stand accused that hii deed ya watoto kusemekana ni wa Timo ni deal tu na ni deal ambayo uko ndani. Is it true?
Si ukweli.
Kwa sababu as Gertrude is saying here, anasema she has the evidence that watoto si wa Timo hata kidogo, na understand kuku accuse that you are the reason yenye marriage yake ili break even before she knew everything.
Okay, to me si yuko kwa deal na Mama Timo kabisa kabisa. Alafu mambo Gertrude anaongelelea, I don't understand. Labda I explain ndio at least nishikanishe vizuri. Sielewi kitu yoyote. Na Mama Timo hapo naye ameniekelea, si yuko naye kwa deal kabisa.
Hebu tumpe Gertrude Mike. Gertrude, you uttered some statements hapa hivi na some allegations, ukasema watoto sio wa Timo, it's just a game. Sema hivyo akisikia, na ni kwa nini umesema hivyo?
Nilikuwa nasema watoto si wa Timo. Maybe anataka kunyang'anya Frank nani watoto wake juu hawa As in Timo hatuwezi muelewa juu mara ya kwanza alitudanganya, so hata hii ya pili naona tu ni mchezo tu.
Okay, hebu nyamaza, nikuulize swali. Mimi nilikataza Frank asifanye DNA. Kuna siku nilimkataza.
Eh, nasikia.
Sasa iko aje tena? Mi nataka kunyang'anya Frank watoto.
Si mbona nasikia ati wewe ulikataa DNA.
DNA si shida, hata bado naweza ambia Frank asifanye. Unasikia? Hiyo mambo unasema hata si hata hakuna. Unaona? Hakuna vile naweza nyang'anya Frank watoto na mi ndio nilimwambia asifanye hiyo DNA. Inawezekana kweli? Na wanyang'anya nikiwapeleka wapi?
Na sasa pia wewe ulikuwa una push na Timo tu na unajua ako na bibi.
Na nikuulize, wewe na mimi tumekuwa related aje? Sielewi.
Sijui ulikuwa una nini na hata kama Timo ni ex wangu, lazima ini hurt.
Nini? Okay, we inakuwa
Ulikuwa juu mlini betray juu nasikia watoto wako ni wakubwa. Kwa hivyo ni wakubwa hadi kushinda wangu. So
Wao watoto ni wangu na Frank. Unasikia? Sasa sijui story yako inaingiliana kati yako mimi na wewe aje. Hata sielewi.
nasikia ni wa Timo.
Timo mgani? Timo sasa amekuja aje hapo? Na nini nakuonyesha watoto ni wa Timo?
Si maybe wewe uniambie.
Mi siwezi kakuambia na siwezi kuexplain, unaona? Ingekuwa tu, at least tunaendana na kitu, at least ninge explain. Lakini hakuna. Mara nataka kunyang'anya Frank watoto. Kama mimi nilimwambia asifanye DNA, how comes tena namwambia achukue nimnyang'anye watoto? Niwapeleke wapi?
Na si angefanya ndo akuwe sure.
Acha nikwambie msichana. Story yako na Timo usiniingize hata siku ngapi. Hata sekunde ngapi. Enda utengeneze ya kwenu kwanza ndio unitafute. Unasikia?
Sasa difference yangu na wewe ni?
Ai, hakuna. Kwanza iko, acha nikwambie. Wewe umeachana na bwana, nasikia sijui vitu mingi, alafu unaanza kuforge vitu haziingiani.
Na wewe ukaenda na bwana wenyewe.
Fanya hivi. Mambo ya wenyewe wa gani hiyo?
Difference.
Nani ameanza?
Ehe.
Tuheshimiane tafadhali.
Haya, ujue tu hakuna difference.
Swali yangu ni hii. Gertrude, why do you feel Timo alikubetray?
Juu si watoto wa huyu ni wakubwa kushinda ule wangu, si ndio? So which means walikuwanga wana date nikiwanga na yeye hata before nipate boy. Unaona? Tukiwa tu ile tuna date ile kujuana nini, unaona? Kwa hivyo na feel hapo kuna betrayal.
Na siuonyeshe kitu inaonyesha.
Na wewe mbona wewe how you feel ulibetray Timo? Kwanza ulimbetray vibaya. Hata heri Timo alitoka nje ya kwao akaenda mtu wako nje, wewe uliingia tu hapo tu nyuma yao.
Ndio hiyo sasa.
Na feel nilimbetray na ndio maana nasema hata kama Timo ni ex bado unajua hiyo feeling lazima ukafeel hata kama uko na yeye lazima ukafeel. Nika feeling tu mutual ile.
Fanya hivi, toa ile kitu iko kwa macho kwanza ya kwako, halafu ukishatoa enda uangalie ya mtu mwingine. Unasikia? Usiende tu uvae kiatu ya wenyewe na ikutoshi mama. Unasikia?
Nilishatoa.
Rekebisha.
Nilishatoa sasa ndo narekebisha sasa huku kwingine.
Ungekuja na Timo mniface ni sawa.
Timo mwenye achukui simu ama ni wewe ndio umemwambia?
Ndio hiyo, unataka kumrudia. Ha? Mi hapo unitoe kabisa na usiniulize swali za ujinga. Umesikia? Juu tutapitana na we kabisa. Sijui mahali watoto wangu wanaingiana na wewe hata sioni. Unaona?
Ukweli tu itajireview.
Hakuna mambo ya ukweli. Hata Mama Timo namwambia hiyo mambo na sijui whatever.
Haya, sawa.
Jaribu mahali pengine, labda uongee na
So wacha nikuulize kwanza, Mama Timo ni mwenda wazimu akisema wewe na Timo mshaikuwa na uhusiano.
labda aenda apimwe huko.
Ulituambia huyu amekuwa kwa uhusiano for 5 years. Ni ukweli?
Hiyo ni ukweli. Sababu hata kwa simu nini, Timo alikuwa anaongea na simu, namuuliza mbona umefurahia hivyo ukiongea na simu? Ananiambia sinaongea na my sweetheart. Yeah? Sasa na ni miaka, si miaka 2 ama 3, ni karibu huko miaka 5 hivi.
Frank, naona ukiwashawashwa.
Stano, mi naweza kuambia hivi, naona umetafuta Irene.
Na nimesikia vitu zenye wanaongea zote. Irene mwenyewe ndiye atuambie tu kweli yake saa hii penye amefikia. Watoto ni wa nani? Irene, nimefungua roho yangu. Nimekubali kama utaniambia watoto ni wangu uniambie. Kama watoto sio wangu uniambie. Nijue vile nitafanya. Sababu nimechoka maneno ya kila saa story kuulizwa kuulizwa. Na watu wanakuja wanajiuliza mbona unasema tusifanye DNA. Hiyo kitu ndio inawachanganya hapa. Naomba uwaambie kwa nini hutaki tufanye DNA. Na hao watoto ni wa nani? Hiyo ndio kitu yenye tunajiuliza hapa. Utuambie tu kweli tujue. Sababu mama Timo ameniweka tu oh, bamba bamba bamba. Watoto ni wa Timo. Na mimi wale watoto nikiangalia sio wa Timo. Wale watoto washanizoea. Sijui but lakini nikiangalia pale sioni sura ya Timo hata kidogo.
Na sasa unasema watoto ni wako, hauoni sura ya Timo.
Hata
Sasa mambo na DNA ni nini bado unafuatilia?
sasa unajua wewe tuambie mwenyewe.
Nishawaambia watoto ni wetu.
Yeah?
Ni mtoto ni wangu na watoto ni mimi na wewe, unasikia? Mambo na Timo, mama Timo.
Na mbona suulize mama Timo, mbona Timo anatuma tu watoto ni wake?
Yeah.
Ulizaneni na yeye maswali mniambie.
Mama Timo, nikuulize swali. Ni nini na kuonyesha watoto ni wa Timo?
Nakwambia mimi Timo ndiye aliniambia nikuje nichukue wajukuu. Kama unahitaji wajukuu, ujue uko na wajukuu wawili. Nini walipata na nini mmepata na Timo Irene. So hapo wacha kushinda ukisema nini, either uniambie sasa ni Timo ama ni Frank, sababu we hapo sasa hata we umesengenya hawa wanaume.
Stano, niko na swali ya kuuliza mama. Mama, unasema ulikuwa unaongea na Timo, alikuwa anaongea na msichana kwa simu akifurahi akicheka, si ndio? Akikwambia anaongea na sweetheart wake. Hiyo time Timo alikuwa ashaoa huyu ama alikuwa bado?
Alikuwa hajamuoa.
Alikuwa hajamuoa. Na wewe nikuulize, ni nini inaonyesha ati alikuwa anaongea na Irene? Sababu wewe hata wewe sahii wakati ulikuwa msichana, hukukuwa na boyfriend mmoja. Unaweza pata huyu anakutongoza, huyu anakutongoza, hata hujui alikuwa anaongea na nani. Lakini huwezi insist ati alikuwa anaongea na Irene. Eh? Sitetei Irene sababu hata Irene hatuyuko pamoja, lakini kuna swali yenye nakuuliza.
Hapana, we unamtetea.
Eh? Sababu wewe unasema alikuwa anaongea, wewe ukaona tu kama ni Irene, sababu ni Irene. Unaweza jua hata watoto yenye Timo amezaa nje, wanaweza kuwa hata sio hawa na wengine.
Ya,
Lakini kulingana na Timo, nilikwambia kulingana na Timo anataka kunichafua maisha yangu. Ametoka kwa pesa, ameinsist watoto. Na unaweza pata watoto hata si wa Timo. Baadaye dakika mwisho mama, tukivurutana tuvurutane, aibu itakushika mbele ya watu. Utapata watoto si wa Timo. DNA hata mama watoto akikubali DNA kweli ifanyike, tupime, utapata watoto si wa Timo. Sijui hiyo siku utajikuna ujifiche chini ya kiti ama utakuwaje. Na hiyo siku utaenda kwa boma useme Timo, kumbe kichwa yake ni mbaya.
Sita nini mimi by the way, yeah? Mi roho yangu ni tu watoto wafanyiwe DNA. Hamtaki kujua vile nitafanya after that, mimi tu ndio najua hivyo tu.
Two possibilities. Irene kusema watoto wasifanyiwe DNA, kuna two possibilities, eh? One possibility ni kwamba she is very innocent na she is very open that kuliko waste pesa na watoto ni wako, acha kufanya. Kuna another possibility ya watoto si wako Frank, lakini sitaki ujue si wako, nataka uendelee ukaa kwa giza, nataka tu walele until the time nitakuja nikwambie sasa, we need to do DNA kwa sababu watoto si wako. Sawa sawa. Between those two options, which one is correct?
Stano, acha nikwambie kitu, eh? Umejua hata kama si damu yako, eh? Unaweza feel. Unaweza ifeel. Kitu si yako, unaweza ifeel. Wewe uketi tu chini na ujiulize kwa nini Frank amekatalia watoto. Mi niende nichukue watoto niwatembeze sijui mambo na DNA. Sitafanya DNA. Kitu ya kwanza Frank amekataa na mimi pia nimekataa. Mambo na DNA sitafanya. Niko tu na hiyo msimamo na sitabadilisha. Hata yeye amekatalia DNA. Inamaanisha watoto ni wake. Umejua damu yako una feel, hii ni damu yangu. Na kama si yako huwezi feel. Hata kidonda, mwenye kidonda ndiye anasikia uchungu. Na kama si yako, hiyo pain ni kama tu inapita.
Stano, wakati yenye tulikutana na wewe nilikwambia mimi ni mtu fulani, natoka ni tribe fulani, si ndio? Na mahali penye nikukwambia hata kama huyu mwanamke alikuwa mbaya, amenisumbua, dakika ya mwisho tumewachana na yeye. Watoto ni malaika na sio ati tuwasumbue kwa sababu ni waweke grudge kwa sababu yao. Hata kuna mwingine msichana ati nianze kusema wewe utafuata ujinga mamako kunisumbua kama mamako, hapana. Kwetu ingekuwa ni hawa watoto sio wangu. Hii muda yenye nimeenda nao nyumbani tukakaa tukatembea nao sijui nini nini. Imagine hata kuna wababu wangu wengine wangeniambia, Frank, tunaomba lakini sijui, lakini hii damu naona hii damu nyingine hii ya msichana sio ya hapa. Vile inakaa sio ya hapa. Wangeshaniambia Timo. Hata huyo kijana wangeshaniambia. Lakini hakuna siku yenye washai babu zangu wazazi wangu washainiambia hawa watoto sio wangu. Timo nani Stano nikikwambia nikizaa sahi na mtu mwingine, sahi nikizaa hata na msichana mwingine naenda na huyo mtoto. Huyo mtoto atalia, atalia baadaye Timo nini Stano, huyo mtoto atanirudishia. Na watarudisha kama amekaa kama mwenye anataka kukufa. Lakini akifika tu kwetu kwa bometu ama mimi nimshike hivi, mtoto ashapona. Sasa hiyo ndio kitu yenye hata napingana nayo. Nasema hawa watoto sio wa Timo. Hawa watoto ni wangu. Na ndio kwa maana sitaki hata kufanya DNA. Na sitaki hiyo uchungu ati wewe sijui DNA. Huyu mama mtoto wake anamweka kwa kazi ya kutembea. Ameona mamake hana kazi sijui kwa boma ya kufanya. Anatembea tembea tu. Sasa mama wewe enda huko. Hata sasa hajui Timo wake anafanya nini. Timo anaweza kuwa hata kwa boma anafanya vituko zake sababu amejua mama ndiye ako form. Baba naye sijui ameenda shughuli zake. Wacha nidanganye mama akuwa anaenda kila saa akizunguka. Na mimi nifanye shughuli zangu hapa. Hawa watoto si wa Timo. Mimi niko na ukweli. Na watoto vile nawafeel, vile nakaa nao kwa nyumba, wale watoto ni wangu.
Mama Timo, uko na a specific hospital ama unataka hii DNA ifanyiwe ama unataka inaweza fanyiwa anywhere?
Inaweza fanyiwa anywhere, sababu naweza sema ifanyiwe pahali najulikana ama nini, mseme nini. Nataka hata ye mwenyewe anaweza chagua pahali naweza fanyiwa, si mimi nichague. Kwa hivyo isisemekane mimi ndio nilisema wapelekwe hospitali nini pahali fulani wafanyiwe.
Mko like ready hawa watoto wafanyiwe hii DNA?
Me am ready.
Kusema ready ni kusema you can even stand for the cost.
Nitalipa. Yeah, I will start for the cost.
Mbona mamake Timo anaonekana ako very very confident na hii DNA?
Haina shida, lakini hatafanya. Na hata akifaulu awachukue afanye. Acha nikwambie utalipa. Najua kuna vile utachukua mtoto wa wenyewe ufanye ujinga kama hizo.
Anasema in case watoto wafanywe DNA wapatikane si wa Timo, mko tayari kulipa kulipa hasara?
Me am ready for everything. Niko ready kulipa kila kitu kama hawatakuwa wa Timo. Hivyo ndio nimesema.
Ukitaka hivyo kuna masharti lazima utafuatilia.
Mbona unaonekana uko na wasiwasi mwingi hivyo?
Mimi msichana wangu aibu yote sitaki. Mimi nitachukua mtoto wangu Gertrude niende naye, na mimi mchukue damu yenu mbaki mulee, sitaki majukumu.
Swali yangu ni je, mtoto hakuzaliwa na huyu mama? Mbona unamletea mashaka badala ya upelekee mwenye mashaka, mwenye anafaa kupelekewa mashaka?
Mama mwenyewe ndiye anajaribu kuchukua majukumu sio yake, anataka kulea watoto sio wake. Badala mimi nikae na mzigo sio zangu, wacha bebe zote.
Ndio hiyo sasa.
Mzee uko sawa?
Uko sawa kabisa.
Mimi naweza support mzee. Mama anakimbilia majukumu yenye hapa mahali penye tuko, hata angesema baba ya Timo enda, ama Timo hii story umeniambia, akiniambia hata babako.
Yenye si yake.
Any issue ikitokezea, baba aende pale aongee. Mama amebeba, sijui yeye ndio mwanaume kwa hiyo boma.
Boma inasimamishwa na mwanamke. Kwa hivyo vile walikataa, mimi singekataa kukuja.
Acha mama madhe, acha nikwambie kitu.
Sawa. Kama mwenyewe nini, kama ye mwenyewe alikataa ati hajazaa mpaka na.
Ndio nakwambia, acha nikwambie kitu.
So I'm here to nini, niko hapa kusimama na boma yangu.
Hiyo si shida. Fanya hivi, simamia ya msichana wako kwanza, ndio ukuje uanzie yangu.
Ile yoyote itatokea nitasimamia. Mimi sina mchichana na usiniambie mambo ya mchichana.
Unasikia?
Sina mgani,
Msichana ndio huyu.
Simamia mtoto wa
Baba msichana
mgani,
kijana wako.
amesema simamia hii kwanza.
mgani huyu. Msichana gani unaniambia nisimamie?
Hakuna vile utakimbilia kitu hujui, watoto wa wenyewe. Kuna vile tumekuwa related na wewe.
Mimi sina mchichana hapa. Mchichana ni wa huyu, si wangu.
Ndio hiyo amesema mko na mtoto wao, sijui ako na mtoto.
Kwa hivyo msiniambie mambo ati nisimamie. Mchana gani mnaniambia nisimamie?
Wewe shukuru huyu amekuletea mtoto.
Chukua mtoto.
Ameniletea mtoto gani?
Timo sio mtoto.
Unataka mtoto, mtoto ndio huyu ako hapa.
Mtoto gani? Ni hakuna mtoto nimeletwa na hakuna mtoto mwingine najua na nataka au Timo anasema ni wake, au ndio nataka.
Hata mzee nashukuru, umeletea story nzuri sana. Wachukue huyo mjukuu aende naye. Mi sina watoto wako.
Akona pesa za DNA na whatever, lakini mtoto tu anarandaranda hata ana nguo hana whatever.
Achukue mtoto ndio huyo.
Anatarade hata uji.
Hey, wewe sasa ndo mama sasa.
Sijui, si uko na baba yako hapo ama mwende mtafute nyanya yake.
Wewe sasa ndo mama.
Kwani mama yako alienda wapi?
Hivyo ndo ulilea Timo. Hivyo ndo ulilea Timo.
Mama yako alienda wapi sijui. Wasikia? Na usiniambie mambo ya Timo.
Na usinikumbushe stori za mamangu.
Timo. Timo nimemlea vizuri.
Mamangu ako kwa kaburi.
Kwa hivyo sijui.
Hebu tuchungane.
Baba yako angeoa mwingine mlee.
Oh, na mimi unanikataa kwako.
Ngojeni before mambo yaharibike sana. There is one thing I have noticed with Irene of nowadays. Eh? Hawezi zungumza ukweli kama mama yake hayuko hapa hivi. So I secretly invited the mom na she is here around. So ladies and gentlemen, let's meet in a bit tukiwa naye mamake Irene hapa hivi. Agenda this team, tujue ukweli ni mgani.
Inaweza kuwa hata Irene ashaiambia mamake vijuzi wakikutana, mwambia watoto kweni ni wa huyu hivi na hivi. Akuja atuambie ukweli.
Haya. Wacha tusikie, wacha tusikie. Let's meet in a bit. What's up, what's up, watu wangu, kwa wale wastani, nataka kucheza na class, nataka kucheza na economy, nataka kucheza na mfuko, nataka a big machine, German machine, BMW iko hapa hivi, an amazing car, you can get this at a very affordable price. Kuna wale wanasema Stano, nataka gari ya chini ya 700,000 na nataka a big machine, ni BMW, ndio hii hapa hivi. So you have nothing to worry, you understand? Kuja na 750 nikupei gari, sawa sawa, na hiyo ni bei yako peke yake.